Nikizungumzia habari ya Maria Sarungi, kuna kitu fulani anakisambaza sana na baadhi ya wanaharakati wenzake kuhusiana na gazeti moja The Guardian ya kule Uingereza limesambaza taarifa moja kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu. Nachoweza kusema tu ni kwamba sheria za nchi ziko wazi, na hiyo ni sheria ya dunia nzima. Utakumbuka wakina Edward Snowden alikuwa ni nafikiri alikuwa anafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani. Leo yuko wapi? Alileta kasheshe. Tunazungumzia Julian Assange ambaye yeye alikuwa ni moja ya waandishi wa habari katika gazeti moja kule Australia. Yuko wapi? Na mtandao wake wa WikiLeaks. Ukiangalia taarifa inayosambazwa na wanaharakati wale wa upande wanaopozi serikali kina Maria Sarungi na wenzake kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu, baada ya hiyo taarifa ya The Guardian, mimi nimeisoma yote. Hakuna connection yoyote gazeti lilivyoelezea kwamba Tundu Lissu alishambuliwa na nani. Hakuna connection yoyote. Lakini wanaharakati wenzangu wale upande wa pili wanajaribu kuoanisha hilo shambulio na serikali, kitu ambacho sio kweli, na gazeti halijaandika chochote kuhusiana na serikali. Limezungumzia habari ya moja mitandao katika nchi yetu, lakini mambo ya kutrack, mimi siwezi kuamini kwamba eti Tundu Lissu pekee ndio wamewahi kumtrack katika nchi hii, sidhani. Na swala la ulinzi na usalama lipo kisheria na lipo ndani ya katiba yetu. Kwa wale ambao hamjui, sheria ziko wazi. Serikali inapokuwa inataka kufanya jambo lake ni sheria, nazungumzia sheria iliyoko ndani ya katiba yetu na ambayo tunaitumia, na ni sheria katika nchi ipo, hiyo ipo kwenye mataifa mengi. Baadaye nitawaelezea. Inapohitaji laini yako wewe ya simu, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Canada, iwe Tanzania, iwe Rwanda, iwe Uganda, serikali inapohitaji laini yako wewe na taarifa zako wewe, kwa mujibu wa sheria lazima izipate hapo. Na ni serikali tu ndio ambayo imepewa sheria, hakuna mtu mwingine zaidi ya serikali. Na kwa nini serikali za dunia zinafanya hivyo? Zinafanya hivyo kwa sababu za kiusalama, na usalama wenyewe ni kwa ajili yako wewe na mimi. Kama serikali za dunia hii, Tanzania ikiwemo, zisingekuwa zinafanya hivyo, Osama bin Laden asingekamatwa, magaidi wote wa dunia hii wasingekamatwa. Ngoja mimi niwaambie jambo moja, ndugu mtangazaji. Mtakumbuka kifo cha Ismail Haniyeh wa Hamas. Huyu Haniyeh ameuawa na vyombo vya ulinzi na majeshi ya Israeli ambayo ilitrack simu yake na kujua alipo mpaka kwenye chumba chake, maana alikuwa hotelini katika chumba chake. Wakamtrack kwa njia ya WhatsApp, wakafanya mawasiliano kwenye simu yake kwa njia ya WhatsApp, na ile ile simu ndio iliyomuua. Ndio mjue kwamba katika dunia hii wenzetu hasa wa Marekani na Waisraeli wako mbali sana kwenye mambo ya teknolojia, na sisi kama Waafrika na Tanzania tukiwemo tunajifunza pia, tunaongeza teknolojia kupitia kwenye haya mataifa. Sasa Ismail Haniyeh aliuawa na majeshi ya Israeli kupitia WhatsApp tu. Lazima Watanzania mjue vyombo vya ulinzi na usalama vya kila nchi vinafanya tracking kwenye mitandao, kwenye kwa kupitia satellite. Wenzetu mataifa yaliyoendelea wanapitia kwenye satellite, lakini pia wanapitia kwenye mitandao Facebook, Twitter, Instagram. Marekani wakikutaka wewe ambaye unapambana nao, kama wewe ni gaidi ama unataka kuangusha maslahi ya taifa lao, Marekani watakupata tu. Kama sio Instagram watakupata kupitia Twitter, kama sio Twitter watakupata kupitia Facebook na mitandao mingine yote, CIA, FBI na maagency yote ya kiupelelezi ya Marekani wako humo kwenye social media, wako humo, watakuachaje? Unapokwenda kinyume na matakwa yao ya taifa lao, hawakuachi.
Hawakuachi. Hawakuachi. Nimewatolea mfano Joseph Edward Snowden, nikutolea mfano Julian Assange, namna vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hizo walikotoka walivyokuwa wanafuatilia, wengine wakawa wakimbizi, wengine kama hivyo. Sasa dunia nzima, mitandao ya simu na vyombo vya habari hudhibitiwa na vyombo vya dola na intelligence agency zote kama CIA, FBI wana access na mitandao yote ya mataifa yote ya Ulaya na ya kibepari. Yaani ukizungumzia nchi za Ulaya, CIA, FBI na maagency yote ya Marekani wana access na mataifa yote hayo ya Ulaya. Na wakikutaka wewe, wakikutaka muda wowote, wakikutaka wanakupata tu, hawezi wakakosa. Kwa hiyo wametengeneza hizi social media, maanake ni kama kijiji. Yani unapozungumzia FBI, CIA na mashirika mengine, wao kwenye mitandao hii wanatuangalia tu, wanatuangalia hivi. Yaani wewe ukiwa unatembea una chat hapo kwenye simu lako hilo likubwa, sijui iPhone 6, sijui iPhone nini huko. Wewe unafurahia, unafurahia kutumia simu kujipiga ukiwa utupu na nini, unatengeneza shape na nini. Wenzako wanakuangalia tu hivi. Wanakuangalia tu. Sasa ukitaka wajue kwamba wapo, fanya uhuni kuhusu Marekani au Israeli. Na naomba niwakumbushe pia, kuna nchi zetu hizi za Kiafrika hizi tunatumia teknolojia gani? Za kwao. Na utakumbuka yule, kama sikosei, mkuu wa majeshi wa Irani au waziri wa ulinzi wa Irani wakati wa utawala wa Donald Trump alipigwa na drones. Ile ilikuwa ni drones nafikiri, akauawa. Maana yake walimtazama kwenye satellite ama walimtazama kupitia kwenye simu alipokuwa anakwenda. Kwa hiyo Maria Sarungi, mimi naomba sana waeleweshe watu. Sheria za nchi zote duniani zimeruhusu vyombo vya ulinzi na usalama kuingia kwenye mtandao wowote wa simu na mitandao yoyote kwenye social media. Maria Sarungi, unaendesha space. Hiyo space sio kwamba wajui unapoiendeshea watu, wanajua kwamba unaendeshea chumba gani, uko wapi na kila kitu. Wanajua kama ni Kenya, kama ni Uingereza, wanajua. Kwa sababu pia kumbuka kuna mikataba ya mahusiano kati ya taifa moja na lingine, na kuna mikataba ya mahusiano kijeshi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ya taifa moja na lingine. Kwa hiyo huyo mkurugenzi aliyokuwa anafanya kazi Tanzania hapa ambaye amekwenda kutoa ushahidi huko na gazeti la Guardian wakatoa hiyo taarifa kuhusu shambulio la Tundu Lissu ni uhuni tu, sababu hata Waingereza wenyewe usalama wao wote unatokana na watu kuangalia simu za raia wake pale UK au ni Waingereza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,